Ndipo Bwana Yesu akaniuliza hili swali, akauliza hivi, ikiwa watu wanatokea mautini kuja zambini, kwa nini wameiwekea sikukuu na sherehe siku ya kuzaliwa kutoka mautini kuja zambini? Akaniuliza hivi, kwa nini hawajaiwekea sherehe ya kuzaliwa kutoka zambini na kutoka mautini kwenda uzimani? Nisikilize vizuri. Kuna mambo yamekuwa makufuru mbele za Mungu, nayo yamekuwa chukizo. Kuna kitu mnaita kuzaliwa, nimeongeza miaka, kwa hiyo nimezaliwa. A birthday, wanatumia na zawadi. A birthday, umeongeza miaka, hongera kwa kuzaliwa. Sasa Yesu aliniuliza hili swali, akasema hiki kitu kimetukuka. Angalia, Biblia inasema hivi, lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Sasa akaniambia chukizo mojawapo ambalo limemchukiza Mungu kwa wanadamu ni kana kwamba limebeba heshima na limebeba umaarufu na limebeba vitu ambavyo wanadamu wanajitengenezea mazingira kuonekana kwamba ni kitu chema, na ukijaribu kuwakemea au kuwaonya hiki kitu mpaka kimeingizwa madhabahuni, watu wakiimbiana nyimbo za kuzaliwa kwa mwili kutoka mautini kuja zambini, wakishangilia kutoka zambini, kwamba wanashangilia kwamba Mungu tunakushukuru sisi kuturuhusu kutoka mautini ili tuje tuishangilie zambi na kuishi. Kwa hiyo kadiri watu wanavyojaribu kumsogelea Mungu, hiki kitu kimekuwa tanzi. Ndipo Bwana akaniambia, Shetani, jambo hili limekuwa fumbo, wanadamu wameletewa fumbo, halafu wakaligeuza kielimu, wakasema si ni kusherekea tu. Ni kweli ni kusherekea, lakini nataka nikuonyeshe lilivyobeba machukizo mbele za Mungu. Mimi sikuzuilii kusherekea birthday yako, mimi sikuzuii, ila nataka kukuonyesha madhara yaliyoko ndani ya hiyo na hilo tukio. Ndipo akaniambia jambo hili limekuwa chukizo. Kwa hiyo hakuna aliyezaliwa kutoka zambini kuingia ufalme wa Mungu. Ndipo Nikodemo akaambiwa, Nikodemo, ulizaliwa kutoka mautini kuja zambini. Kwa hiyo ni ngumu sana kuyaelewa haya ninayoyafanya wewe Nikodemo. Kwa hiyo Mungu haimsumbui wewe kumjua. Kinachomsumbua Mungu ni wewe uzaliwe mara ya pili kutoka zambini kwenye hiyo mauti, ili urudishwe uzimani ukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea na mambo ambayo Mungu amekuwa akisema nasi na akisema na wewe. Leo niko katika jambo lingine ambalo katika mwendelezo wa somo hili, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Kabla sijashuhudia yaliyoko ndani ya somo hili leo, nataka tusome hii mistari. Mungu akasema, Mwanzo 1:14, Mungu akasema, na iwe nuru, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira, iwe ndiyo dalili na majira, iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, ili itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana Na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni njema. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea na kila ambacho nataka nikushuhudie, baada ya kuendelewa kupelekwa na kuonyeshwa mambo ambayo yamekuwa chukizo, yamekuwa chukizo mbele za Mungu, yamekuwa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimwijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Haleluya! Sasa kabla sijaendelea kueleza hapa na kukuonyesha mambo ambayo Mungu anayahitaji kwa wakati huu. Kwa wakati huu inahitajika toba ya kweli, kunahitajika matengenezo na toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja ni kuonyeshe hiki kitabu. Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi waliokwisha kumwamini? Kumbuka, wamemwamini, ni Wayahudi wamemwamini. Kwa hiyo ilikuwa inatosha kumwamini ili wamfahamu, au ilikuwa inatosha kumwamini ili waifahamu kweli. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo alikuwa anazungumza na waliokwisha kumwamini, lakini wako kwenye kifungo. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, kumwamini Yesu haitoshi.
Kumwamini ni msingi. Kumwamini Kristo ni msingi wa kujua yaliyoko ndani ya Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kumwamini ni msingi. Kinachosumbua watu kwa wakati huu na kutokujua nia ya Mungu na moyo wake na mawazo yake kwa wakati huu ni kutokujua nia yake. Kwa hiyo watu wameamini, lakini wamefungwa kutokujua ile kweli. Kwa hiyo kwa wakati huu Mungu anaachilia hivi vipande vipande kwa sehemu ili tuwe huru tuijue kweli. Naye akawaambia, alipowaambia waliomwamini wakamkatalia. Ndivyo Biblia inavyosema, kwa sababu ule mstari wa 33 unasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Suno. Ila wamemwamini. Kwa hiyo kuna vitu hawakuvipokea mpaka Yesu anaondoka, hawajavipokea. Kwa na mimi niko hapa kukuambia hivi, nyakati hizi Mungu amefunua mambo ambayo wewe unapaswa kujua ile kweli. Ikisha kuijua ile kweli itakuweka huru. Ukishakuwa huru, unapewa nafasi kuyajua uliyowekewa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijafika huku, nataka nishuhudie mambo ambayo wakati Mungu anaendelea kunifunulia na kunieleza, wakati naiona bendera ya Tanzania inapepea mbele ya kiti cha hukumu, na mambo ambayo yalianza kusomwa na adhabu iliyoanza kutekelezwa, kitu ambacho wakati imesomwa ile adhabu, ni adhabu gani nitakuja nikuonyeshe. Niliuliza, kwa nini adhabu hii ndiyo ambayo sisi tumefunuliwa ili tuweze kuadhibiwa? Bwana Mungu, tuambie kosa letu ni lipi? Niambie kosa la watu wako kwa ajili ya kanisa lako. Mungu, nami nitakapojua, yamkini ukitupa nafasi Baba, wapo wale ambao watasikia na kukuijilia na kufanya kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo aliponileta Yohana, nilifunuliwa kitabu cha Yohana. Kisha maana yule malaika nilipomuona akiwa na kitabu mkononi mwake, kwamba kila swali nitakalomuuliza aniongoze kwenye maandiko, ndipo aliponifunulia Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza inasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Kwa hiyo palikuwepo na mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa Torati, anaitwa Nikodemo. Lakini kuna mambo ambayo alikuwa hayafanyi, yalikuwa yamefichwa, ni mpaka atakapojua Mungu anachokitaka. Sasa cheki, angalia ule mstari wa pili, angalia unavyokuja. Unasema hivi: huyo akamwijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa kuwa Kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Angalia jibu la Yesu alilomjibu lilikuwa lingine tofauti na swali lake. Jibu lililojibiwa na Yesu kwa Nikodemo ni kumuonyesha alivyopungua. Nasema hivi, Nikodemo alipaswa kufanya kazi anazozifanya Yesu na ishara zilizokuwa zinatokea kwa Yesu alipaswa Nikodemo kuzifanya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaijua Torati, naye ni mwalimu wa hiyo Torati. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu wa Torati, lakini si mhusika wa mambo ya Mungu yanayopaswa kufanyika. Ndiyo maana ikabidi Yesu aje ayafanye. Haleluya! Hatajanielewa. Nasema hivi, angalia. Kwa nini Yesu alimjibu unapaswa kuzaliwa mara ya pili? Kwa sababu kuna kitu nataka nikushuhudie. Baada ya kuuliza lile swali, ndipo nikasomewa kitabu hiki Yohana 3. Ndipo aliponionyesha Yesu kanisa lake. Kanisa lake limemwamini, lakini halijapewa nafasi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu alichokileta duniani, kumbuka tulikoanzia. Wewe unayefuatilia tulikoanzia, kwa leo niko kwenye nafasi nyingine. Sasa nataka nikuonyeshe hii nafasi nyingine ambavyo imeachilia mlango tukatengeneza kosa. Lile kosa limetengeneza hatia. Kwa hiyo kama limetengeneza hatia, kuna hatia iliyotengeneza adhabu. Kwa hiyo kama imetengeneza adhabu, maana yake kuna kipigo. Kwa hiyo ili tukiepuke kipigo kinachokuja juu ya nchi na dunia, ni lazima tujue hicho kipigo na namna ya kuenda mbele za Mungu ili hicho kipigo kisije. Kwa hiyo ili kisije kipigo, ni lazima tufunuliwe hapa. Tunaenda sawa sawa. Sasa cheki, kilichomferisha Nikodemo ni kutokuzaliwa mara ya pili. Nasema hivi, au ngoja nigeuze hivi. Kilichomferisha Nikodemo ni kutokuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kila watendao kazi zake ni lazima wawe kwenye ufalme wa Mungu. Ngoja nirudie. Nasema hivi, mtu akiokoka, akisema nimeokoka, jambo la kwanza analopaswa ambalo huwa linafanyika mbinguni ni kuzaliwa yeye kutoka duniani ili aingizwe kwenye mfumo wa mbinguni. Akishamaliza kuingizwa kwenye mfumo wa mbinguni, ndipo anapewa nafasi ya kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mahali naenda, nataka kukuonyesha. Tulipoasi, tuliondoka kwenye uzao wa Mungu, kwenye uzao wa Mungu tukaingia kwenye uzao wa mauti. Watu watauliza, hatujakuelewa kwa kweli. Na mimi namuomba Roho Mtakatifu aendelee kunisaidia ili niweze kuwa na lugha nyepesi uweze kuelewa kwa kweli. Angalia Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, au tuanzie mstari wa kwanza alafu tutaruka tutakuja mstari wa 5. Nasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Afu mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ule mstari wa 6 unaweza ukaelewa kilichofuata. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa. Tulipoingia kwenye anguko, kila kilichokuwa kinazaliwa ni mauti. Ndiyo maana kila walichokuwa wanawaza, walikuwa wanawaza maovu. Tuko sawa sawa? Nasema hivi, kila aliyekuwa anazaliwa na kuongezeka usoni pa nchi alikuwa anazaliwa kutokana na mauti au kutoka kwenye mauti. Kwa hiyo kila alipokuwa akiwaza, anawaza kutokana na mauti. Ndiyo maana mwisho wao ukawa ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, baada ya uasi kuingia Edeni, hakuna aliyewaza kama Mungu anavyowaza, kwa sababu kila kitu kimefichwa. Kila kitu kimefichwa. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, Yesu alipokuja, alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, kama tulivyosoma kwenye Yohana 10:10 siku ile. Sasa unisikilize vizuri. Wakishakuwa na uzima, angalia, kama alikuja wawe na uzima, kwa hiyo jambo la kwanza ili awape uzima, wanapaswa wamwamini. Tuko sawa? Wanapaswa wamwamini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakishamwamini wampokee.
Bwana Yesu asifiwe. Wakishampokea yeye, anawapa uwezo wa kuzaliwa kutoka dhambini kuja uzimani. Haleluya! Unisikilize vizuri. Nasema hivi kwa sababu kama tulizaliwa kwa damu na nyama, kwa nini Yesu anasema tena tuzaliwe? Kwani kule kuzaliwa kwetu kunazuia nini kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Nasema hivi, kule kuzaliwa kwetu, kwa sababu Nikodemo alikuwa anamwamini Mungu wa Ibrahimu, ndiyo maana akasomea Torati akawa mwalimu. Kwa hiyo akawa anawafundisha watu kuishika Torati ya Musa ili wampate Mungu wa Ibrahimu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa, wakati Yesu anakuja duniani akawakuta watu wameshika Torati lakini hawana Mungu wala hawako kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu Yesu anatafuta watu waliokwisha kumwamini waingie kwenye ufalme wake. Ufalme wake umekuwa mkiwa. Wakati ananionyesha akanifunulia, aliponifunulia kwenye hii Yohana ambayo nimekusomea, akanifunulia akaniambia, unataka uone mambo ambayo yamekusudiwa na kwa nini tunaadhibu? Nikasema naam. Akasema hivi, jambo la kwanza, ufalme wa Mungu umekuwa mkiwa. Kwa hiyo hayupo anayekaa kwenye huo ufalme. Kwa nini? Kwa sababu watu wamemwamini Yesu na wakampokea, lakini hawako tayari kuzaliwa. Sasa walipozaliwa kwa mwili na damu na mifupa, wakazaliwa dhambini, yale yaliyo tuliyoandikiwa, mambo yaliyoumbwa kabla ya ulimwengu, tukachaguliwa ili tuyafanye, nayo yakawekwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, Torati na manabii walipotutambulisha kuwa kwamba Yesu ndiye mkamilishaji wa mambo yote, ndiye aliyebeba mambo yote ya Mungu, naye akasema hakuna mtu awezaye kufanya neno lolote pasipo mimi. Kwa hiyo hamuwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Naye akasema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Sasa nisikilize, alipoambia likawa fumbo. Kwa hiyo watu wakawa wamwendea Yesu. Kwa sababu gani? Tulipozaliwa na dhambi, kuna mambo yaliyozuiliwa na dhambi ili tusiwe nayo. Haleluya! Nasema hivi, kabla ya dhambi Edeni hakukuweko uchungu, huzuni, maumivu na misiba, hapakuwepo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kulikuweko amani, furaha, utoshelevu na kufanikiwa. Kwa hiyo Dhambi ilipoingia, ile dhambi ikatengeneza ukuta wa kutuzuilia kumiliki vilivyowekwa tuwe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akaja, alipokuja akaja kuiondoa nguvu ya dhambi. Hakuondoa dhambi kwa sababu dhambi ilikuwa ulimwenguni. Yeye alichokuja kuondoa, alikuja kuondoa nguvu ya hiyo dhambi, ili wale wamfuatao Mungu aweze kuwapa vile wanavyovitaka, ile dhambi isiwazuilie. Haleluya! Watu hawajanielewa. Najaribu kutawanyika kidogo ili uelewe naelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Afu mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Kabla ya kuingia dhambini, tulikuwa tunayafanya ya Edeni tuliyowekewa. Tunaenda sawa sawa? Sasa unisikilize. Kuna mambo yalifungwa kule ndani ili tuyafanye. Ndio tutaona Adamu akaletewa nyama akaita majina. Tutaona Adamu anakula na kunywa, Mungu anamtembelea. Kila baada ya jua kupunga, Mungu alikuwa anashuka. Biblia inasema namna hiyo. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Dhambi ilipoingia, dhambi ikachukua nafasi kwenye mwili. Kwa hiyo ilipochukua nafasi, ikaanza kumsukuma kuwa mbali na Mungu. Ndiyo maana aliposhuka kama kawaida yake, hiyo dhambi ikamfukuza mbele za Mungu. Kwa hiyo ikamtenga. Kwa hiyo vile alivyokuwa amekuja navyo Mungu kwa Adamu hakuvipokea kwa sababu ya dhambi iliyokuwa imesimama. Kwa hiyo dhambi ikamtengenezea wigo wa kuzuiliwa asiyapokee aliyowekewa.
Kwa hiyo torati iliyokuwa imefungamanishwa mambo ya ufalme wa Mungu nayo yakazuiliwa ili huyu mtu asiyafanye. Kwa hiyo akawa mwili ukawa na hisia nyingine ya kutekeleza mapenzi ya kwake. Kwa hiyo ule mwili ulipokuwa unayatekeleza mapenzi ya hiyo dhambi, huyu mtu akawa anaishia kwenye mauti. Kwa hiyo alipokuwa anaishia kwenye mauti akawa anakufa. Kwa nini? Kadiri alivyokuwa akitafuta kuulizisha mwili ulioingia kwenye dhambi, ukawa hauyapokei mambo ambao huyo mwili unayataka. Kwa hiyo mwili ukawa unajikuta unaishia jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akaja akaihukumu dhambi ili isichukue nafasi kwenye mwili, ili huyu mtu aliyewekewa mambo tangu kuumbwa kabla ya ulimwengu aweze kuyamiliki, aweze kuwa nayo. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, ndipo Yesu akaja. Angalia Biblia inavyosema, inasema hivi, ule mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Kwa hiyo Mungu ilibidi aiweke sheria ile dhambi, lakini ile sheria ikawa dhaifu, kwa hiyo ikazidiwa nguvu. Ilipozidiwa nguvu, Mungu akaona amlete Yesu ili aihukumu dhambi katika huo mwili, ili mwili upate nafasi kusikiliza kila ambacho Mungu anakitaka, ili roho iliyotengenezewa mambo ambayo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo iweze kuneemeshwa, ili huyu mtu aliyoko katika mwili aweze kustawi katika nchi, katika mafanikio na katika afya yake. Mungu alipoona ile dhambi inamzuia huyu mtu, kila alilokuwa analiwaza akawa anaishia kufa. Kwa hiyo Yesu Kristo akaja kuliondoa ile nguvu iliyokuwa ndani ya ile dhambi, ili hawa watu wapewe nafasi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Wakishaingia kwenye ule ufalme, wanakutana na yale yaliyoumbwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, ambayo Yesu alikuja nayo na akaja na ule ufalme wa Mungu. Alipokuja na ule ufalme, yale yote yakawekwa ndani ya huo ufalme. Kwa hiyo Mungu akawahitaji wale wote wanaomfuata Yesu, wakiisha kuzaliwa wanaingizwa ndani ya ule ufalme. Wakishaingizwa kule ndani, wanayakuta walioumbiwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, hawa ambao walizaliwa katika mwili walipomwona Yesu kuwa ana uwezo wa kuondoa magonjwa, ana uwezo wa kuondoa umaskini, ana uwezo wa kuondoa taabu na shida, ana uwezo wa kuwapa afya na kufanikiwa. Walipoona namna hiyo, wakaenda kwenye kanuni. Walipokuta kanuni inawaambia mwaminini, nao wakamwamini. Angalia, walipomwamini nao wakampokea. Sasa cheki, walipompokea, angalia, akawahitaji wazaliwe ili awaingize kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, watu wengi sana wanasubiri ujio wa Yesu kwenda mbinguni. Sasa unisikilize, hamtaenda mbinguni au hatutaenda mbinguni kwa sababu tunamwamini Yesu. Kwa nini? Tutakwenda mbinguni kwa sababu tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Nasema hivi, Nitakuja nikuonyesha hapa hiki kipengele ambacho nataka kukuingia, ila tu ngoja nikumegee kidogo ili nisije nikakuaja njia panda yakakuchanganya, maana ni mambo mapya na unayasikia. Nasema hivi, Nikodemo alikuwa anamtumikia Mungu wa Ibrahimu. Tunaenda sawa sawa. Alikuwa anamtumikia Mungu wa Ibrahimu na alikuwa mwalimu wa sheria, alikuwa akiongoza watu. Kwa hiyo kama angekufa maana yake asingeenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa hivi, ili uyafanye mambo haya ni mpaka uzaliwe mara ya pili. Ndiyo maana akauliza kwamba mtu awezaje kuzaliwa? Maana yake mfumo uliozaliwa nao ulizaliwa mfumo wa dhambi na mauti. Kwa hiyo kile unachokifanya ni nje na torati. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inabidi uniamini mimi, wewe Nikodemo, ili mimi nikupe uwezo wa kuzaliwa mara ya pili. Nikiisha kukupa uwezo wa kuzaliwa mara ya pili, ninakuingiza kwenye ufalme wa Mungu ili uyafanye ninayoyafanya. Kwa hiyo utakapokuwa unayafanya ninayoyafanya, Baba atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo mimi nitakapokuja nitakunyakua siku ile nitakapotokea. Kwa hiyo utakufa katika mimi, halafu siku nitakapotokea nitakunyakua kutoka kwenye uzao uliozaliwa nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia hili kanisa, kwa nini watu wana shida namna hii? Nitolee huu mfano. Kwa nini watu wanateseka namna hii na magonjwa na laana na umaskini na kila ambacho kimewafunga watu? Unafikiri kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kilichowafunga ni kwa sababu hawakuzaliwa. Nasema hivi, wengi tumemwamini Yesu, lakini Yesu anatafuta walio tayari kuzaliwa wakati huu. Ili sasa unisikilize vizuri, angalia, wakati yule malaika ananifunulia hapa, ndipo aliponiambia ufalme wa Mungu uko tupu na hauzalishi chochote, maana yake pako kimya, maana wazalishao ndani ya huo ufalme wako nje na huo ufalme. Nikasema kivipi? Ndipo akaniambia hivi, kuna jambo limekuwa chukizo mbele za Mungu na wanadamu wameliona ni jambo lenye maana na jambo wanaloliweka kisomi. Unajua sasa hivi kanisa linaongozwa kisomi. Nasema hivi, kilichotukosesha mbele za Mungu na kuonekana kila wakati tuna adhabu ni kwa sababu moja, tumeliongoza kanisa kisomi. Mbili, tumeliongoza kanisa kutumia maarifa yetu na elimu tulionayo. Ni kweli kabisa, elimu, simaanishi watu wasisome au wasiwe na elimu, lakini elimu inakupa kupambanua mambo unayoyatazama wewe kwa ajili ya ulimwengu na mwenendo na namna unavyopaswa kuingiliana na kufikisha kile ulicho kibeba. Lakini Mungu anapotaka kutembea na wewe hahitaji elimu yako kwanza, anahitaji utayari wako. Akishahitaji utayari wako, anakuja kuwekeza vitu vyake ndani ya elimu yako, ili elimu yako anapotaka kufanya kazi, elimu yako anaitaka isije kainuka juu ya yale uliyopewa.
Tuko sawa sawa? Sasa nisikilize. Mungu anatafuta waliosoma, au tutolee mfano huo. Ngoja nitolee mfano huu. Kusoma kwetu na kupata elimu kwetu ni ili tuweze kuingiliana katika mifumo ya dunia, kwa sababu baada ya lugha kutofautishwa, maana yake huwezi ukayajua ya mwingine ni mpaka ujue mwenendo na tabia zake na lugha zake. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Ili sasa ukishajua mwenendo wa mwenzio na tabia zake na huruka yake, inakuwa rahisi kuingiliana naye na ukasema naye na mkasikilizana. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Kwa hiyo Mungu aliporuhusu njia ya namna hiyo ya kupata elimu, angalia, akaleta nafasi ya ufalme wake, ili kwa kuwa umeweza kuingiliana na huyu, nitakapokupa kitu changu cha mbinguni utakipeleka na atakupokea, kwa sababu umekuwa na uwezo wa kuingiliana naye. Sasa angalia, watu walipopewa nafasi hiyo wamekikataa cha Mungu kukipeleka kama kilivyo, wakapeleka elimu zao, wakakwama, kanisa likakwama. Kwa hiyo kama limekwama, sasa angalia, kuna mambo yatakuwa yanafunuliwa na Mungu halafu yanapingwa kielimu. Sasa ngoja mimi nikuonyeshe mambo ambayo nilionyeshwa kwamba yamekuwa hatia. Ndipo aliponifundisha kwenye hiki kitabu cha Yohana sura ya 3, akaniambia hivi, umeelewa maana ya kuumba Mwanzo sura ya 1 mstari wa 14? Nikasema sijajua Bwana, nifahamishe. Ndipo alipoanza kunifahamisha, akaniambia hivi, mwanadamu wakati anaumbwa aliumbwa kutoka kwenye utukufu. Tuko sawa sawa? Aliumbwa kutoka kwenye utukufu ili kuja kukaa kwenye utukufu. Tunaenda sawa sawa? Sasa angalia, aliponiambia hile neno kwamba mwanadamu aliumbwa kutokea kwenye utukufu ili aje kwenye utukufu, aishi kwenye utukufu. Halafu akasema mauti ilipoingia ilimuondoa kutoka kwenye utukufu aje kwenye dhambi. Narudia, nasema hivi, wakati alipoanza kunielezea hapa lengo la kuumba nuru aina mbili, siku ya kwanza nilikuonyesha, lakini sikuzifafanua. Kumekuwa na mafafanuzi ya namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa anatuongoza tuendelee kwenda ndani. Sasa ndipo aliponirudisha huku, wakati nimeuliza tuambie kosa ili tutengeneze. Ndipo aliporudi hapa msingi na mwanzo wa mwanadamu, akaniambia hivi, mwanadamu aliumbwa kutoka kwenye utukufu ili aje kwenye utukufu, aishi katika huo utukufu ili aweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhambi ilipoingia ilimuondoa kwenye utukufu alipowekwa, ikamweka kwenye mauti ili afe.
Tuko pamoja? Kwa hiyo akasema alipowekwa kwenye mauti ili afe, ikawa kila anayezaliwa hatoki kwenye utukufu, anakuwa anatoka kwenye mauti ili aweze kufa. Tunaenda pamoja? Watu watasema hivi, acha kupotosha. Na mimi ngoja niseme hivi, mimi sipotoshi, mimi nasema yale ambayo Bwana Mungu ananielezea na kunifunulia na Roho wake Mtakatifu akinipa msaada, akiyanena ndani yangu mbele yenu. Angalia Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Mstari wa 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi fananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Sasa unisikilize, sisi hatutawaliwi na dhambi, tunatawaliwa na mauti inayotokana na hiyo dhambi. Kwa hiyo mlango wa hiyo mauti ilikuwa ni kutokusikia zuio la Mungu alilosema msile. Kwa hiyo lilipoliwa lile tunda, mauti ikaingia. Kwa hiyo dhambi ilikuwemo, lakini haikuwa na mauti. Kwa hiyo njia ya mauti lilikuwa lile tunda. Sasa angalia, aliyekula tunda la hiyo mauti alikuwa ni Eva na Adamu, walikula wawili, wakaingia kwenye mauti. Kwa hiyo ile mauti ikawatawala. Sasa cheki, ile mauti haikuishia kwao wawili, ile mauti iliwaendea mpaka wale ambao hawakula tunda kama Adamu. Kwa hiyo ikamwendea mpaka Yesu mwenyewe atakayekuja, ambaye alikuja kwa mfano wa Adamu. Kwa hiyo na yeye ikamuhitaji kufa, lakini kifo chake kikageuzwa. Kifo chake kikageuzwa kuwa wokovu kwetu sisi, kwamba utakapokufa wewe, mimi nitakufufua. Kwa hiyo utakufa kwa kunisikiliza. Kwa hiyo Yesu akafa kwa kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo alipokufa kwa kumsikiliza Mungu, Mungu hakumwacha moja kwa moja kwenye hiyo mauti. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, aliondoa nguvu ya mauti ndani ya Yesu. Ilipompeleka kuzimu, ile nguvu ya kumbakiza kuzimu haikumshikilia. Kwa hiyo Mungu akamtoa kule kuzimu, akaaja moja kwa moja duniani, akaenda mbinguni, akaketishwa, ili kwamba wale wote watakaomwamini Yesu na wao wataondolewa nguvu ya mauti ndani yao. Ila mauti itakuwepo, lakini nguvu ya mauti ya kuwapoteza moja kwa moja mbele za Mungu haitawezekana. Kwa hiyo cheki, kwa hiyo kama mauti iliwafikia mpaka wale wasiokula tunda, maana yake kila aliyekuwa anazaliwa kwa kuwa ni mauti inatawala, maana yake anazaliwa kutoka kwenye mauti. Tuko sawa sawa? Sasa nisikilize. Ndipo nilipoambiwa hivi, kwa hiyo kama watu wote wanatoka kwenye mauti ili watokee duniani, sasa cheki, wakizaliwa kutoka kwenye mauti wanakutana na dhambi ya hiyo mauti, Wanaanza kuishi njia za hiyo mauti ili waende wapotee. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, nikaambiwa hivi, nitakuja nikuonyesha hapa, hata kama nisipokufikisha ninarudi kukuonyesha hii mstari wa 14 Mwanzo sura ya kwanza tuliyoisoma, lengo lake lilikuwa ni nini? Nitakuja nikuonyesha kwa nini leo niko hapa. Sasa angalia, narudia kusema hivi, kama watu wanazaliwa kutoka mautini kuja zambini, kumbuka mwanadamu aliumbwa kutoka kwenye utukufu kuja utukufuni ili aishi katika huo utukufu afanikiwe. Sasa angalia, alipotoka utukufuni akaingia mautini. Kwa hiyo anakuwa anazaliwa kutoka mautini kuja zambini ili arudi mautini. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, ndipo Bwana Yesu akaniuliza hili swali, akauliza hivi, ikiwa watu wanatokea mautini kuja zambini, kwa nini wameiwekea sikukuu na sherehe siku ya kuzaliwa kutoka mautini kuja zambini? Akaniuliza hivi, kwa nini hawajaiwekea sherehe ya kuzaliwa kutoka zambini na kutoka mautini kwenda uzimani? Nisikilize vizuri. Kuna mambo yamekuwa makufuru mbele za Mungu, nayo yamekuwa chukizo. Kuna kitu mnaita kuzaliwa, nimeongeza miaka, kwa hiyo nimezaliwa. A birthday, wanatumiana zawadi. A birthday, umeongeza miaka, hongera kwa kuzaliwa. Sasa Yesu aliniuliza hili swali, akasema hiki kitu kimetukuka. Angalia, Biblia inasema hivi, lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Sasa akaniambia chukizo mojawapo ambalo limemchukiza Mungu kwa wanadamu ni kana kwamba limebeba heshima na limebeba umaarufu na limebeba vitu ambavyo wanadamu wanajitengenezea mazingira kuonekana kwamba ni kitu chema, na ukijaribu kuwakemea au kuwaonya, hiki kitu mpaka kimeingizwa madhabahuni, watu wakiimbiana nyimbo za kuzaliwa kwa mwili kutoka mautini kuja zambini, wakishangilia kutoka zambini, kwamba wanashangilia kwamba Mungu tunakushukuru sisi kuturuhusu kutoka mautini ili tuje tuishangilie zambi na kuishi. Kwa hiyo kadiri watu wanavyojaribu kumsogelea Mungu, hiki kitu kimekuwa tanzi. Ndipo Bwana akaniambia, Shetani, jambo hili limekuwa fumbo, wanadamu wameletewa fumbo, halafu wakaligeuza kielimu, wakasema si ni kusherekea tu. Ni kweli ni kusherekea, lakini nataka nikuonyeshe lilivyobeba machukizo mbele za Mungu. Mimi sikuzuilii kusherekea birthday yako, mimi sikuzuii, ila nataka kukuonyesha madhara yaliyoko ndani ya hiyo na hilo tukio. Ndipo akaniambia jambo hili limekuwa chukizo, kwa hiyo hakuna aliyezaliwa kutoka dhambini kuingia ufalme wa Mungu. Ndipo Nikodemo akaambiwa, Nikodemo, ulizaliwa kutoka mautini kuja dhambini. Kwa hiyo ni ngumu sana kuyaelewa haya ninayoyafanya wewe Nikodemo. Kwa hiyo Mungu haimsumbui wewe kumjua. Kinachomsumbua Mungu ni wewe uzaliwe mara ya pili kutoka dhambini kwenye hiyo mauti, ili urudishwe uzimani ukaishi. Nitakurudia hapa. Ngoja leo niishie hapa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema hii. Wafunulie watu wako elimu hii Ili mambo ambayo yanaonekana faida kwao wajue kwamba yametengeneza hatia, yamewaondoa watu, kuna kuwapa nafasi ya kuingia kwenye ufalme wako Mungu uliouleta kwa njia ya Yesu Kristo. Huo ufalme ulionionyesha umekuwa tupu, hakuna aliyezaliwa kuingia, bali unaowatazama wote wamezaliwa kutoka mautini kuja dhambini. Kwa hiyo wamemfuata Yesu ili Yesu awasaidie, na Yesu naye anawataka wazaliwe ili awaingize kwenye huo ufalme wako, ili waweze kumiliki na kutawala kila ambacho Mungu ulituumbia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu kwa siku ya leo na nafasi uliyoiachilia kwa ajili ya kanisa lako katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu kwa yote ambayo Mungu umeyatenda, na kwa ajili yetu sisi, na kwa ajili ya kanisa lako, na kwa ajili ya huyu mtumishi anitazamaye na kunisikiliza, kwa neema uliompa kutokea katika neno hili, mpe nafasi ya kukusikiliza, moyo wake Bwana ukafunuliwe na mawazo yake maafu yaweze kuondolewa, ili fikira njema na mawazo mema kutoka katika moyo wako Mungu upate kushuka ndani ya mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo, ili ukuwaleta watumishi wako, wachungaji na manabii, mitume na wainjilisti, walimu, Mungu apate kujua nyakati hizi. Bwana, unalitaka kanisa lako tena ili liweze kuzaliwa katika roho. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nafasi tena ya kuja kusimama mbele ya kanisa lako katika Roho Mtakatifu kwa msaada wake, ili niweze kuleta kila ambacho Bwana kwa wakati huu umekusudia ile kweli iweze kufunuliwa na lile kanisa lako liweze kuijua hiyo kweli, halafu likae katika hiyo kweli, likae katika hilo neno, halafu wawekwe huru. Wakishawekwa huru, Mungu atayatenda yote yaliyoandikwa katika Torati na manabii katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umenipa neema hii. Asante Bwana Yesu kwa sababu neema yako imeachiliwa itufundishayo na kutuongoza katika Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo na agano la milele. E Bwana, tusaidie. Tunatamani kanisa lako listawi, lirudi mahali pake, watu uliowaita kwa jina lako na kanisa lako lililoko katika nchi na nchi hii na nchi zingine zipate kustawi na kukaa katika utukufu wako. Tazama e Bwana, kanisa lako limekuwa ukiwa, utukufu wako Bwana umeondoka juu ya kanisa na juu ya nchi. Ulipoondoka huo utukufu, dhambi iliyoshika watu wako imeonekana mbele za Bwana, na hatia tumehalalisha mambo yasiyokuweko kwako, yakaingizwa kana kwamba ni mema machoni pa wanadamu, lakini mbele zako ni chukizo, yameingizwa mpaka madhabahuni. Mungu tusaidie. Ni kweli kabisa tunataka kuyatenda yaliyo mema, lakini iko dhambi ndani yetu imeshikilia nafasi ya kutokujua yale ambayo tunapaswa kutenda katika jina la Yesu. Nitakurudia. Mungu akubariki sana. Amen.